Tumekuwa tukiangalia juu ya kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Tumeangalia sana jinsi gani Mungu anaweza kusema na sisi kupitia neno lake, kupitia neno lake. Na nimeeleza jinsi ambavyo Mungu anaongea na sisi kwa njia nyingi. Anaweza kuongea na sisi kwa njia ya unabii, anaweza kuongea na sisi kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, lakini anaweza kuongea na sisi kupitia sauti, sauti yake kutoka nje au kutoka ndani ya mioyo yetu, lakini anasema na sisi. Lakini njia iliyo nzuri, njia iliyo ambayo Mungu ameitumia sana kusema na watu wake hasa katika nyakati hizi za Agano Jipya ni kwa njia ya neno lake. Na nikaeleza jinsi ambavyo Mungu anahitaji utulivu wa kutosha, mazingira tulivu ili aweze kusema na sisi. Na mazingira pekee ambayo ni njia ya kumruhusu Mungu kusema na sisi ni kupitia neno lake, kupitia neno lake. Nikasema pale ambapo unakaa unalisoma neno la Mungu, unalikariri, unalitafakari, hapo ndipo Mungu anaweza kukusemesha. Tumeongea sana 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 jinsi ambavyo Mungu anasema nasi kupitia neno lake, na tukazungumza jinsi gani tunaweza kulitafakari neno la Mungu. Na kitabu cha Joshua na Zaburi ya kwanza vimekuwa ni kiongozi vikitufundisha ya kwamba mafanikio yetu yamefungwa katika kulisoma neno la Mungu, kulikariri, kulitafakari na kuliishi. Kabla sijaendelea, kuna kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili yako mpenzi msikilizaji leo. Leo nimepewa madhara ya kuto kuitii sauti ya Mungu. Madhara ya kuto kuitii sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu ni kitu kimoja, lakini kutii ni kitu kingine. Ni vitu viwili tofauti. Wengi tunasikia hiyo sauti ya Mungu, lakini inapofika mahali pa kutii, hapo ndipo wengi wanafeli mtihani. Na hawatii kwa sababu wanatafuta jinsi ya kujitetea, wanatafuta neno la kujitetea na kujitoa katika hilo. Sauti ya Mungu inapokuja kwako, Mungu anaposema na wewe, haijalishi anakuagiza jambo la starehe au anakuagiza jambo lililo gumu, kama ni mtii, ni mtii tu. Mara nyingi tumekuwa tukimwangalia Ibrahim. Mungu alipoamua kumjaribu na akamwambia amtoe mwanae wa pekee Isaka kuwa sadaka ya kuteketeza. Mwanae, mwana wa pekee katika uzee wake Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Mungu alisema na yeye. Na nimesema ili Mungu aseme na wewe ni lazima uwe unamfahamu Mungu sawa sawa. Na njia nyepesi ya kumfahamu Mungu sawa sawa ni lazima uwe na uhusiano binafsi na Mungu. Uwe na uhusiano binafsi na Mungu. Na nikaeleza vile ambavyo uhusiano binafsi na Mungu ni urafiki na ushirika na Mungu. Kwa hiyo ukiwa umemfahamu Mungu sawa sawa, unaelewa kabisa huyu anayezungumza na mimi ni Mungu. Anayezungumza na mimi ni Mungu. Kwa hiyo kwa Ibrahim aliyekuwa anamjua Mungu, hakuwa na mashaka juu ya Mungu, na kwa sababu alikuwa mtii na mnyenyekevu, haikuwa shida kwake kutii ile sauti ya Mungu. Wanaoweza kumtii Mungu lazima wawe ni watu ambao ni wanyenyekevu mbele za Mungu. Wamejizoeza kuongea na Mungu, wamejizoeza kumsikia Mungu, na kwao hamna mashaka, hamna wasiwasi. Wanajua sauti ile inayotoka kwa Mungu haina mahojiano, swala zima ni kuitekeleza. Na Mungu hawezi kutuagiza mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Hawezi.
Anachotuagiza Mungu ni mapenzi makamilifu ya Mungu. Ni mapenzi makamilifu ya Mungu na anatutakia mema. Sasa hebu tuangalie madhara. Ninataka tuangalie madhara, alafu tutakaporudi jinsi ya kuitii sauti ya Mungu, usiwe na sababu ya kutafuta kwamba sasa itakuweje. Ujue tu ya kwamba kama Mungu amekuwa akikusemesha na hutii, yako madhara makubwa. Tumwangalie mtu huyu anaitwa Sauli. Mtu huyu anaitwa Sauli. Sio yule Sauli wa Tarso ambaye alikuja kuitwa nani? Paulo.
Paulo.
Ambaye alikuja kuitwa Paulo. Ninataka tumwangalie Sauli, mfalme Sauli. Katika Mwanzo sura ya waraka wa kwanza wa Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 8, ninataka tusome mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Samueli wa kwanza mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Ya haraka haraka.
Hata Samueli alipokuwa mzee aliwafanya wanawe wawili waamuzi juu ya Israeli.
Wawe
waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu.
Tunajua ya kwamba Israeli ilikuwa inaongozwa na Mungu, na ilikuwa ule ukoo wa Yuda ndio ambao waliteuliwa na Mungu kuwa wafalme katika Israeli. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Samueli alipokuwa mzee aliwaridhisha wanawe wawili wawe waamuzi juu ya Israeli. Na hapa tunaona kile kilichotokea, wale watoto walimwasi Mungu, walikuwa wabaya, hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa, wakapotosha hukumu. Yaani utafikiri waliishi katika kizazi hiki tunachoishi sasa hivi.
Sasa
Sasa hivi mtu akwambia Bwana asifiwe, anapokea rushwa. Bwana asifiwe, anatoa rushwa. Bwana asifiwe, anapotosha hukumu. Yaani hatendi haki. Tuendelee mstari wa 4.
Mstari wa 4, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe.
Hawakukataa wewe,
bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Mstari wa 8, kwa kadri ya matendo yote walionitenda tu tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe.
tatoka
Basi sasa isikilize sauti yako, walakini waonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki.
Tunachokiona hapa ni kwamba madai ya Israeli kutokana na madai, tunachokiona hapa ni madai ya Israeli kutokana na madai ya Waisraeli ya kumtaka mfalme sawasawa na mataifa mengine. Serikali ya Israeli iliongozwa na Mungu mwenyewe. Mungu aliitawala Israeli kama mfalme wao. Alitawala kwa njia ya uongozi wa moja kwa moja kupitia mafunuo maalum na neno lililoandikwa na kwa njia ya viongozi waliochaguliwa na kupakwa mafuta. Hivi ndivyo ambavyo Mungu aliliongoza taifa la Israeli. Kama nilivyosema, kulikuwa na viongozi ambao walikuwa wameteuliwa, ambao walikuwa ni lile taifa la Yuda, na yule aliyekuwa anaongoza aliweza hata kumpa mtoto wake. Na hasa tunaona Samueli alikuwa ameteuliwa, ndiye alikuwa mfalme wa mwisho mwisho.
Na habari ya Samueli kila mmoja anajua kwa sababu ni kijana aliyeombwa kwa Mungu na Hana. Hana aliomba Mungu ampe mtoto, na mtoto alipopatikana aliweka nadhiri ya kwamba atampeleka madhabahuni. Kwa hiyo huyu alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe kuwa mfalme. Na ufalme wa Mungu ambao Mungu aliutawala na kuongoza, aliwawekea watu mafuta, na wale watu walikuwa wakimtii katika kila jambo na hawakuthubutu kufanya neno lolote pasipo kumuuliza Mungu. Pasipo kumuuliza Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu ndiye aliyetawala kupitia viongozi waliokuwa wamechaguliwa na kupakwa mafuta. Japokuwa haikuwa mapenzi ya Mungu kuwapa Israeli mfalme wakati huu, hata hivyo aliwapa. Hii inaonyesha mapenzi ya Mungu yasiyo makamilifu kuliko mapenzi yake makamilifu. Kuna kitu ambacho nimejifunza hapa. Kuna jambo linaweza likawa ni mapenzi ya Mungu, lakini si mapenzi makamilifu ya Mungu. Nilipokuwa ninasoma haya maandiko, nikakumbuka vijana wengi. Vijana anasema anaenda kwa Mungu kuomba mchumba, lakini tayari ameshachagua ni fulani. Kwa hiyo anamlazimisha Mungu kwamba naomba unipe yule kijana, naomba unipe yule msichana, anakupenda, ninamjua, anakufahamu, naomba unipe. Mungu anaweza akakubali, lakini si mapenzi makamilifu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa hiyo Sauli hakuwa mfalme kwa mapenzi makamilifu ya Mungu. Alikuwa ni mapenzi ya Mungu katika maana ya kwamba Mungu alimkubalia Samueli ammiminie mafuta au amtawaze Sauli kuwa mfalme wa Israeli. Kuwa mfalme wa Israeli. Hivi Mungu aliruhusu Sauli ateuliwe kuwa mfalme wa serikali ya kifalme. Serikali ya kifalme ilifikia mwisho, ilikoma baada ya kuja kwa Yesu Kristo duniani. Yaani hiyo serikali ya kifalme ambayo wana wa Israeli walidai kuwa sawa na mataifa mengine iliendelea, lakini ilikuja kukoma baada ya Yesu Kristo kuja duniani. Kwa njia ya Kristo, Mungu alirudia tena utawala wa moja kwa moja juu ya watu wake, na ufalme wake hauna mwisho. Tasoma mwenyewe kwa wakati wako Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 na Luka 1 mstari wa 30 mpaka wa 33. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17, Luka 1 mstari wa 30 mpaka wa 33. Okay. Nini lilikuwa kusudi la Mungu kwa Sauli kutiwa mafuta? Kusudi la Sauli kutiwa mafuta ilikuwa ni moja, kumweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kazi maalum aliyeitiwa. Kumweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kazi maalum aliyoitiwa. Sasa hivi tunawawekea watu mikono kwa ajili ya kazi maalum. Kwa mfano, tunaposema tunabariki wazee wa kanisa, tunabariki wachungaji, tunabariki mashemasi, tunabariki viongozi wa idara mbalimbali. Kuwekewa mikono au kutiwa mafuta ilikuwa ni kumwekea wakfu kwa kazi kwa Bwana kwa ajili ya kazi maalum ambayo ameitiwa. Lakini pia kuweka ndani yake neema iwezeshayo pamoja na karama kwa ajili ya kazi yake aliyochaguliwa na Mungu. Yaani unapomwekea mtu mikono, unamwekea kwa ajili ya kitu fulani. Hakuna mtu anayewekewa mikono ya huduma bure bure. Kwa hiyo huyu Sauli alipomiminiwa mafuta, ilikuwa ni kwa ajili ya kumweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya uongozi au kwa ajili ya ufalme wa Israeli, kuwatawala, kuwaongoza Israeli. Lakini pia ilikuwa ni kumpa neema, kuweka neema Itakayomwezesha pamoja na karama kwa ajili ya ile kazi ya kuliongoza lile taifa la Israeli. Neno mpakwa mafuta wa Bwana lilikuwa neno la kawaida kwa wafalme wa Israeli. Mpakwa mafuta wa Bwana. Mfalme ni mpakwa mafuta wa mwisho. Mfalme mpakwa mafuta wa mwisho wa Mungu ni Yesu Kristo au Masihi, ambaye Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Yesu alipotoka majini, Roho Mtakatifu alishuka kama hua akawa juu yake, na sauti ilisikika mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Yohana 1 mstari wa 32 na wa 33. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 32 na wa 33. Haleluya.
Amina. Tunasoma.
Hatusomi. Msikilizaji, naomba usome, uwe makini. Baadaye wafuasi wote wa Yesu wanapaswa wapakwe mafuta na Roho Mtakatifu yule yule kama wafalme na makuhani wa Agano Jipya. Utasoma tena msikilizaji, utasoma tena Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Unayeandika Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, jinsi ambavyo kila anayemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anapakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuwa mfalme na kuhani wa Agano Jipya. Haleluya. Turudi kwa Sauli, turudi kwa Sauli, turudi kwa Sauli, turudi kwa Sauli. Kitu gani kilitokea hata Sauli alikataa kumtii Mungu? Na kwa nini Mungu alisema na Sauli akimpa maagizo juu ya ile vita yake na Waamaleki? Tukisoma waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza, ninaomba nikuelezee tu, tusisome kwanza. Waamaleki walikuwa wa kwanza kumpinga Mungu na taifa la Israeli kule jangwani, kule jangwani, kule jangwani. Waamaleki walikuwa taifa la kwanza kumpinga Mungu na kupinga taifa la Israeli kule jangwani. Hii unaweza kuipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 mpaka wa 13. Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka wa 13, waliwakilisha nguvu ya uovu na upinzani dhidi ya Mungu na watu wake na kweli yake. Waliwakilisha nguvu ya uovu na upinzani dhidi ya Mungu na watu wake na kweli yake. Hawa walikuwa Waamaleki. Ilikuwa ni wajibu wa Sauli kuwaangamiza kabisa. Mungu aliamua kwamba Waamaleki wafutiliwe mbali kabisa. Ilikuwa ni bora kwamba watoto wa Waamaleki wafe wakiwa wachanga kuliko waishi chini ya ushawishi wa upotovu na uovu wa wazazi wao. Sasa nataka tusome Samueli wa kwanza sura ya 15, tuanzie mstari wa kwanza pale.
Mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israel. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israel, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa uende ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Anyonyenyaye.
Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telemu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia, wekeni haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni Wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Mstari wa 8, akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana-kondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Amen. Tunasikia kile kilichotokea. Mungu aliamua kulipiza kisasi juu ya Waamaleki kwa sababu waliwapinga Waisraeli walipokuwa wametoka kule Misri. Na Biblia inaonyesha ya kwamba hawa Waamaleki waliwakilisha nguvu ya uovu na upinzani dhidi ya Mungu na watu wake na kweli yake. Kwa hiyo kusudi la Mungu juu ya Amaleki ilikuwa ni kukifuta hicho kizazi chote cha Waamaleki. Na akamwambia Sauli, akamwambia Sauli, akamwambia Sauli. Alimweleza wazi mambo ambayo Amaleki waliyatenda Israeli na jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Na Mungu akatoa agizo, mstari wa 3, basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake na mtoto naye anyonyaye, ng'ombe zao, kondoo zao, ngamia zao na punda zao. Hii ndio ilikuwa agizo la Mungu. Mungu anapotoa agizo au Mungu anapozungumza na sisi, ana sababu. Tena sababu kamilifu iliyo mapenzi makamilifu mbele za Mungu. Na tulisema Mungu anasema na sisi ili kutuongoza, ili kutusaidia. Anasema na sisi ili kututia nguvu, ili kutufariji, ili kutuelekeza. Mungu anatamani kumuongoza kila aliyemkubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unapoamua kuokoka, maana yake unasema kuanzia leo nitakaa katika ufalme wa nuru, lakini kuanzia leo ninakubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Ninakubali kuongozwa na Mungu. Na ndio maana nimesema wafalme waliotawala Israeli walikuwa hawawezi kufanya chochote bila kumuuliza Mungu kabisa. Wakitaka kwenda kupigana lazima waende wakaombe, wawaite wale makuhani, wawasikilizie kwa Mungu, wamwambie Mungu, je, ni sawa tupande tukapigane na fulani, utakuwa pamoja nasi? Hii inaonyesha ya kwamba utawala wote wa Israeli ulikuwa ukiongozwa na Mungu. Sasa utawala wa kifalme wa kiserikali uliwekwa wakati wa Sauli. Na Mungu alimwambia Samueli awaambie wana wa Israeli matatizo yote yatakayowapata ikiwa watataka kuongozwa kama mataifa mengine, kama mataifa mengine. Mstari wa 10 sura ya 8 Biblia inasema, naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii, atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatwaa kuwa wafanyaji wa marhamu na wapishi na waokaji. Atatoa makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza Ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu awape maakida wake na watumishi wake. Atawatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi yake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. Walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu, kutupigia vita vyetu. Samueli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao ukawafanyie mfalme. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini pake. Ninataka kuona jinsi hawa wana wa Israeli walivyoshindana na Mungu juu ya ufalme, juu ya mfalme. Na Mungu aliwaambia wazi, ufalme wa kidunia unafanana hivi. Mfalme ni kama anawafanya nyinyi kuwa watumwa, na aliwaeleza kila kitu. Na wana wa Israeli wakaendelea kuwa na shingo ngumu na wakasema wanataka mfalme. Sasa Sauli amewekewa mikono kuwa mfalme, amemiminiwa mafuta na mfalme, amemiminiwa mafuta, tayari ni mfalme. Mungu anamuagiza, nenda kapigane na wale Waamaleki kwa sababu ninataka kulipiza kisasi. Akawamweleza ubaya wote wa Amaleki. Sauli akaenda kupigana. Alichokifanya anakijua yeye. Alichokifanya anakijua yeye. Kwa sababu Mungu alisema anataka kuangamiza Waamaleki wote kabisa, asibakize hata mtoto anayenyonya, hata ng'ombe, hata kondoo, hata mbuzi wala ngamia. Kwa nini? Alisema ni afadhali watoto wa Waamaleki wafe wakiwa wachanga kuliko waishi chini ya ushawishi wa upotovu na uovu wa wazazi wao. Unajua mtoto ana free ticket ya kuingia mbinguni. Akifa akiwa mchanga, akifa hajajua mema na mabaya, huyu anaenda direct. Lakini akifa akiwa tayari amejua mema na mabaya, na tayari alijua, Mungu alijua ya kwamba watashawishiwa kuwa waovu na kumwasi Mungu kama walivyo baba zao, kama walivyo baba zao. Sasa tuangalie madhara gani yalimpata Sauli kwa kutokutii sauti ya Mungu, kwa kuenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Mstari wa 9 unaonyesha kile Sauli ambacho alifanya. Mstari wa 9 wa Samueli wa kwanza sura ya 15, hebu tusomee.
Mstari wa 9, lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Unaona uasi, roho ya uasi. Ameambiwa angamiza kabisa. Kitu cha kwanza alimwacha mfalme hai. Kwa nini alimwacha mfalme hai? Jambo la pili, akachukua vile vitu vinono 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 najisi, maana vilikuwa najisi. Unajua kitu chochote cha mwovu mbele za Mungu ni najisi. Akavikusanya vile vibovu vibovu, hivyo ndio aliviangamiza kabisa. Mstari wa 10.
Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali.
Ehe.
Biblia inasema neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Biblia inasema Mungu akasikitika, Mungu akahuzunishwa na uasi wa Sauli. Ninataka nionyeshe madhara ambayo tunaweza tukayapata ikiwa tunatamani kuisikia sauti ya Mungu na hatuko tayari kuitekeleza. Kusikia sauti ya Mungu ni rahisi, kwa sababu kadri tutakavyoelekeza mioyo yetu kwa Mungu, ni lazima Mungu atusemeshe. Lakini kuna watu wengi kila siku wanamhuzunisha Mungu kwa sababu Mungu anasema nao na hawako tayari kutekeleza. Mungu anaonyesha jinsi ambavyo dhambi ya uasi ni mbaya. Dhambi ya uasi ni mbaya. Kujua mapenzi ya Mungu na kuto kuyatimiza, hiyo inaitwa dhambi ya uasi. Mapenzi makamilifu ya Mungu yako katika neno lake. Mapenzi makamilifu ya Mungu yapo katika neno lake. Na ikiwa leo tunashindwa kutimiza yale ambayo Mungu ametuagiza, ni kwa jinsi gani tunaweza kupokea mengine kutoka kwa Mungu kama hili la kwanza lililo rahisi tumeshindwa kulisimamia? Biblia imetuonya juu ya uovu. Kuokoka ni kutubu dhambi na kuziacha. Kutubu dhambi na kuziacha. Sasa kama unatubu na bado hauachi hizo dhambi, maana yake wewe umekengeuka, umekuwa mwasi mbele za Mungu. Biblia inasema usiibe, usilewe, usizini, usimsemee jirani yako uongo, na bado unasema mbele za Mungu tunaonekana ni waasi, ni wakengeufu, tumeyakataa maagizo ya Mungu, tumeyakataa maagizo ya Mungu. Lakini hebu tumwangalie huyu Sauli kaidi. Mimi namuita kaidi kwa sababu amefanya makosa, na hata akiambiwa amefanya makosa hakubali.
Hakubali.
Wako watu wanasema Biblia haijakataza tusinywe. Kabisa kabisa, tuonyeshe mahali Biblia inasema tusilewe, tusinywe. Huo ni ukaidi. Kwa sababu unapoamua kumfuata Yesu na kuishi nuruni, hebu kaa nuruni. Leo umeokoka, unaenda kwenye baa, unakaa unakunywa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unasema mimi nitakunywa tu moja moja tu kila siku. Kesho utaongeza ya pili. Kesho kutwa utaongeza ya tatu. Siku ya nne ikifika, ukiambiwa baba hamna sukari huko nyumbani, unasema sina hela, alafu unaenda kunywa. Tayari umeshakuwa mkengeufu, mkengeufu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inapotuagiza tuachane na uovu, ina maana tuachane kabisa na uovu kabisa, kwa sababu sheria ya kwanza, sauti ya kwanza, maagizo ya kwanza ya Mungu kwetu yanayopima utii wetu yako katika neno la Mungu. Kabla hujaanza kungoja unabii utokee useme asema Bwana wa majeshi mwanangu sijui nini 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 nini, Mungu anataka kwanza tutii neno lake. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Maana yake ukilisoma neno la Mungu, ukalikariri, ukalitafakari, ukaanza hatua ya kuliishi, hakuna jinsi unaweza kumtenda dhambi Mungu. Na ili Mungu aendelee kusema na wewe, ni lazima kwanza uwe umetii hili la kwanza. Uyakubali maisha matakatifu. Ukubali kuachana na uovu. Na ndipo Mungu aendelee kukutumia. Na ndipo Mungu aendelee kusema na wewe. Sauli Amewekwa kuwa mfalme kwa mapenzi ya watu, kwa shinikizo la watu. Na Mungu alikubali kwa shinikizo la watu. Tena akamwagiza Samueli akasema, nenda kamiminie mafuta. Akamiminiwa mafuta ya kuwa mfalme, na Mungu akambadilisha. Unaweza ukaona kitu gani kilitokea kwa Sauli baada ya kumiminiwa yale mafuta. Mungu alimbadilisha, akaanza kusikia sauti ya Mungu, akaanza kutabiri, akaanza kupata mafunuo ya kiungu huyu Sauli. Lakini ndani ya vilindi vya moyo wake alikuwa amemwasi Mungu. Ndani ya vilindi vya moyo wake alikuwa anatafuta kuongoza serikali yake ambayo haikubaliani na Mungu. Anasema nitakuwa mfalme, lakini sitamfuata huyu Mungu, nitafanya kama wenzangu wanavyofanya. Tamaa, tamaa ya mali, tamaa ya pesa imeharibu sana huduma za wengi. Ni kweli wengi Mungu aliwaita na walikuwa watu waaminifu na watumishi waaminifu mbele za Mungu, lakini kwa sababu ya tamaa, tamaa ya pesa, kwa sababu ya kupata maslahi, walikengeuka, wakamwasi Mungu, wakaanza kufanya vile wanavyotamani wao, sio vile ambavyo Mungu anawaongoza. Ndipo neno la Mungu likamjia Sauli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, wala asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samuel akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Ninachotaka kukuonyesha hapa ni kwamba dhara la kwanza la kutokutii sauti ya Mungu kwanza ni kumhuzunisha Mungu. Kumhuzunisha Mungu. Mungu akisha kuhuzunika juu yako, hakuna jinsi unaweza kufanikiwa. Ukiona maisha yako yamefika mahali hakuna mafanikio, tafuta ni wapi umeuhuzunisha moyo wa Mungu. Mungu siku zote anatafuta watu waaminifu, watu walio tayari kutengeneza ushirika na uhusiano binafsi na Mungu, watu walio tayari kuongozwa na Mungu, watu walio tayari kuwa marafiki wa Mungu, watu waaminifu ambao wako tayari kumsikia Mungu na kumtii. Lakini inapofika mahali mtu anakengeuka, anauhuzunisha moyo wa Mungu. Kwa nini anauhuzunisha moyo wa Mungu? Kwa sababu anaasi, hayatendi mapenzi ya Mungu, lakini anatenda mapenzi ya adui, Shetani Ibilisi, ambaye ni adui wa Mungu. Mungu atusaidie. Kwa jambo la kwanza ni kuhuzunisha moyo wa Mungu. Na Biblia inasema Samueli akamlilia sana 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 Sauli. Lakini Mungu alimwambia, usihangaike kumlilia huyu mtu kwa sababu nimemkataa, nimemkataa. Sasa hebu tuone mabishano kati ya Samueli na Sauli gaidi. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Mstari wa 12. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli na tazama, akajisimamishia ukumbusho. Akageuka akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitii amri ya Bwana. Hebu ona watu wakaidi, watu waasi walivyo wanafiki, walivyo wanafiki. Ni wajasiri katika kusema uongo. Ni wajasiri katika kusema uongo. Mtu anakuambia ubarikiwe na Bwana. Bwana yupi? Lazima tujiulize. Huyo Bwana anayeweza kubariki ambaye mtu amemuasi, amemkaidi, alafu anasema uongo, nimeitii amri ya Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Amri ya Bwana aliyotimiza ni ipi? Maana maagizo aliyopewa na kile alichofanya ni tofauti kabisa. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Si umeutii sauti ya Bwana? Sasa Samueli mtu wa Mungu anasikia sauti ya zile kondoo zilizoko hai, zile ng'ombe ambazo hazikuteketezwa kabisa. Mtumishi wa Mungu anasikia na anamuuliza, kama wewe umeitii sauti ya Bwana, maana yake ni nini? Watu wakishamwasi Mungu ni wepesi wa kujitetea, tena ni waongo. Yaani ishara ya kwanza ya mtu aliyemwasi Mungu ni uongo. Anakuambia uongo ulio wazi. Sauli akasema, wamewaleta, sio tumewaleta, wamewaleta kutoka kwa Amaleki. Maana watu, sio maana tulisema, yeye ndiye mfalme, yeye ni kiongozi, kwa nini atupe mpira kwa watu? Kwa hiyo ishara ya pili ya watu waliomwasi Mungu ni kuwekea watu lawama. Lawama zao wanawatwisha watu wengine, makosa yao wanayawekelea kwa watu wengine. Anasema wameleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako. Ni Mungu wa Samueli, sio wa Sauli tena. Nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Yaani mpaka nasikia hasira, utafikiri mimi ndo nilikuwa naambiwa hayo maneno. Ndipo Sauli akamwambia Samueli. Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Yaani Mungu alikuwa anaongea naye usiku. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa mfalme wa Israeli? Kisha Bwana akakutuma safarini akisema, enenda ukawaangamize kabisa Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Kutokutii sauti ya Mungu ni kufanya yaliyo maovu machoni pa Mungu. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Mungu. Hebu ona walivyo wabishi na wakaidi watu waovu. Nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara. Watu, nani alipokea maagizo kutoka kwa Bwana kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana? Sio Mungu wetu, sio Mungu wangu, Mungu wako. Yaani huyo Mungu wa Sauli. Yaani Sauli, Mungu hakuwa Mungu wa Sauli. Yeye alimkataa, ina maana alimkataa. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Hey! Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ni madhara makubwa ya kutokutii sauti ya Mungu. Kutokutii ni sawa na dhambi ya uchawi. Kwa hiyo kila ambaye anasikia neno la Mungu asilitii hana tofauti na mchawi anayeloga usiku, anatembea kwenye ungo, anapanda fisi. Hana tofauti na mwabudu vinyago. Mkaidi ni kama ukafiri na vinyago. Lakini Mungu alimkataa Sauli asiwe mfalme. Yako madhara mengi, na ndio tumeanza hatua ya kwanza ya ukaidi, madhara ya ukaidi, madhara ya kutokutii sauti ya Mungu. Alafu tutaendelea na somo letu la kuisikia sauti ya Mungu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji. Uko na swali, uko na jambo la kusisitiza, tuna dakika chache.
Ni kweli kabisa, tuna dakika chache. Karibu sana msikilizaji.
Na nambari za kutupigia ni 0768 97 30 00, 0768 97 30 00. Unaweza ukatupigia simu yako moja kwa moja hapo kuhusiana na somo hili. Kama una swali, una la kusisitiza zaidi ama umeelewa zaidi, karibu. Unaweza pia ukapiga simu yako ama ukaandika ujumbe mfupi. Nambari za ujumbe mfupi ni 0753 97 30 02, 0753 97 30 02. Hizo ndizo nambari zangu za ujumbe mfupi. Naweza pia ukatuandikia ujumbe wako hapa moja kwa moja kuhusiana na somo hili ama kuna sehemu hujaelewa. Hebu tuweze kumsikia huyu kwenye laini ya simu. Halo?
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shalom shalom.
Shalom shalom.
Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Unazungumza na Bryson Kaya sasa hivi nikiwa Sakina.
Kutokea Sakina, Bryson, karibu sana.
Asante sana. Kwanza ni mpongeze sana Mama Bishop kwa namna ile bado ambayo kufunua kwamba ni namna gani mtu anaweza kuisikia sauti ya Mungu pamoja na kuitii. Lakini mimi nilikuwa nina swali kwenye hicho kisa cha mfalme pamoja na nabii alipokuwa amekuja kumwambia kwamba kwa nini hakuangamiza kama Mungu alivyomwagiza. Lakini tunaona kwamba anasema wale watu waliokuwa pamoja nao ndio ambao walimshawishi kwamba aache kumwangamiza mfalme pamoja na kuchukua zile nyara. Sasa hapo kuna madhara gani labda pale ambapo mtu anapoisikia sauti ya Mungu, lakini kwa sababu ya labda watu wanaomwandama wanaomzunguka wakawa nao wana ushauri wao kama wanadamu, lakini ambao wanapingana na neno la Mungu? Sahihi mtu kusikiliza wanadamu au ni sahihi kumsikiliza Mungu zaidi?
Sasa hapo tuamue wote. Ni beta tumsikilize Mungu au hata Paulo. Paulo walipopelekwa mbele ya wakuu wa masinagogi na wa Mafarisayo na nini, walisema, je, ni vema tumtii Mungu au tuwasikilize wanadamu? Lakini kumbuka ya kwamba Sauli alipoagizwa kuangamiza Waamaleki, aliagizwa yeye, halikuagizwa jeshi zima. Na Sauli alikuwa ni mfalme tena mpakwa mafuta, yani masihi wa Bwana. Kwa hiyo bado watu walikuwa na uwezo mkubwa wa kumtii na kumsikiliza ya kwamba Mungu wa Israeli ameagiza, anataka kujilipizia kisasi juu ya Waamaleki na amesema tuangamize kila kitu. Ina maana ndani ya Sauli kulikuwa na ukaidi ndani yake. Kwa hiyo alipoulizwa, sio kwamba alikuwa anasema ni watu, alikuwa anawasingizia watu. Anawasingizia watu. Kwa sababu kama ni watu wangemzidi nguvu, ingeandikwa vinginevyo. Lakini aliwasingizia watu. Alikuwa na mamlaka kwamba agizo nililolipokea kutoka kwa Bwana ni hili na ni lazima tutekeleze. Lakini alitamani hivyo vitu, alitamani kwa tamaa yake mwenyewe, alitamani na akaamua kuacha hai, kumwacha mpaka na mfalme hai.
Asante sana mama. Naamini ya kwamba Bryson hapo ulipo maeneo ya Sakina bila shaka pia umepata kuelewa.
Lakini niseme kitu kimoja.
Ndio.
Hivi unafikiri Ibrahim alipoambiwa akamtoe yule mtoto sadaka ya kuteketezwa, hivi unafikiri Sara alikubaliana naye?
Hapana.
Sina hakika kama alimwambia, maana ungelikuwa ugomvi usioamilika, amulika. Sara asingekubali. Lakini alipoambiwa alimjua Mungu, alimwambia tu, Isaka, twende kule mlimani tukatoe sadaka. Akachukua akambebesha sijui kuni na visu sijui na nini na viberiti. Wala hakumwambia yeye ni sadaka. Kwa hiyo mambo mengine unapopata maagizo kutoka kwa Mungu ni wewe uliyepokea, unatakiwa uyatekeleze. Adamu alijitetea akasema, jamani, Mungu ni huyu, ni huyu Sara, ni huyu sio Sara, ni huyu Hawa, huyu Eva mke uliyenipa ndiye ambaye shetani alimdanganya. Unaona? Ilisaidia? Haikusaidia. Alipokea maagizo yeye kutoka kwa Mungu. Unayesikia sauti ya Mungu, mpendwa msikilizaji, ni wewe uliyesikia sauti na ni wewe unayetakiwa uitekeleze. Kama ni jambo gumu, Unatakiwa kumshirikisha mke wako au familia, unatakiwa uombe Mungu aseme nao. Vinginevyo hatutaweza kumtii Mungu katika maisha yetu.
Asante sana mama. Jumbe ni nyingi kweli kweli, lakini nami nitajitahidi kuzipitia. Anasema shalom hapo studio. Okay, haya, asante pia kwa ujumbe wako. Anasema shalom mama, ubarikiwe sana, mafundisho yako yanatujenga. Anaitwa Kensia. Mwingine anasema shalom shalom mama na kaka Jackson, hakika somo la leo limetugusa wengi, watu wengi sana. Ni kweli mama, watu wengi waliitwa na Mungu, lakini wanakoelekea mwishoni ni hatari sana. Kaka Jackson, nimekumbuka ule wimbo Emmanuel Mgogo unaosema usipotelee mwishoni, una mafundisho sana. Jonas Saidi kutoka Paloti.
Amen.
Mwingine anasema shalom, anaitwa Queen Bruno, anampongeza sana Mama Bishop kwa mafundisho yake. Mimi napenda kuuliza, tofauti na kusoma Biblia, unaweza kuisikia sauti ya Mungu ukiwa macho au mpaka kupitia ndoto tu?
Hata ukiwa macho unaisikia. Na nakumbuka mara ya kwanza zamani, kuna hitaji nilikuwa naomba mbele za Mungu. Nikawa nimefunga jioni, nimetoka kanisani, nimerudi nyumbani, nikasikia sauti ya Mungu kutoka ndani ya moyo wangu inaniambia, uko tayari? Kweli umeomba? Na mimi niko tayari kukupatia. We uko tayari? Nikajiangalia nikakumbuka, niwaambia Mungu hapana, siko tayari. Ni kwa mara ya kwanza nilisikia sauti ya Mungu ikitoka ndani. Uko tayari? Unaweza ukaisikia sauti sio mpaka umelala. Na mara nyingi Mungu anapoongea na watu wengi, hasa hasa maono, sio ndoto. Anaongea nusu yuko macho, nusu usingizini. Yaani ni kama vile uko unaona alafu unasikia kabisa Mungu anakuonyesha kitu fulani. Hayo tutayaongelea huko mbeleni.
Ruth Paul anasema shalom, asante kwa kunikumbusha hapa, najitathmini. Mungu anisaidie, ubarikiwe mama. Anaitwa Ruth Paul.
Ruth Paul.
Mwingine anasema Mungu akutunze, kuhifadhi na kulinda wewe na familia yako. Tunabarikiwa sana na mafundisho yako. Namuomba Mungu uzao wangu kwa maana ya watoto wake na vizazi vyao baada yao hata milele, wampende na kumtumikia Mungu aliye hai katika Kristo Yesu kwa uaminifu wote na kwa furaha katika jina la Yesu. Amen.
Amen, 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 amen.
Okay, mwingine anasemaje hapa? Anasema shalom hapo studio. Hili somo nimelipenda sana na jinsi Sauli alivyokuwa na ukaidi ndani ya roho yake, tunajifunza tusiwe na roho ya ukaidi. Anaitwa Oscar. Yupo Arusha. Haya, asante sana Oscar, na bila shaka ujumbe wako unatufanya tuweke nukta hapa, lakini nikupatie nambari hizi kama utakuwa na swali unaweza ukamuuliza mama kupitia nambari za 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Unaweza ukamtafuta mama mara baada ya kipindi.
Kabisa.
Mama, karibu sana tuweze kuhitimisha.
Mungu akubariki sana mpendwa wa msikilizaji, wewe ambaye umekuwa mwaminifu kufuatilia somo hili. Mungu amekusudia kusema na wewe. Unajua mpaka Mungu afike mahali pa kumkubali mtu na kumwamini, awe anasema naye anampa maagizo, ni kwamba amemwamini kweli na amemkubali. Sasa unapokaidi unauhuzunisha moyo wa Mungu. Watu wengi wana struggle kusikia Mungu akizungumza na wao, na si rahisi vile. Lakini kama unasikia sauti ya Mungu ujue amekuamini. Hebu Mungu akupe neema uweze kuwa mtii na ukafanye kile ambacho Mungu anataka ufanye. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana. Wiki ijayo nayo ni wiki, si ndio eh?
Yes.
Yaani ndio mpaka wiki ijayo Jumatatu. Mungu atupe neema tuendelee kujifunza hili somo zuri ambalo Mungu anapenda kutusikizisha. Tuombe. Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Hakika tumejifunza mambo mengi kupitia somo hili. Ni kweli tuko wengi tunasikia maagizo yako, lakini hatuyatii, hatuyatekelezi. Ninaomba Mungu uturehemu, Mungu utusamehe mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tupe neema ya kuwa wanyenyekevu mbele zako. Tupe neema ya kukubali wewe na kuyakubali maagizo yako na kuyatenda yale ambayo unataka tuyafanye, tuweze kuupendeza moyo wako. Ninakushukuru Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, maana utaendelea kutufundisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen.